Karibuni kwenye mkutano wa kocha kuelekea katika mechi ya kesho ya kufuzu AFCON kwa timu ya taifa chini ya miaka 23. Mbele yenu ni kocha mkuu Hemed Morocco ameambatana na nahodha wa kikosi hicho cha vijana chini ya miaka 23. Tutaanza na kocha. Kocha, maandalizi ya kuelekea katika mchezo wa kesho, tunacheza na Sudani. Kikosi kwa ujumla kipoje, hali za wachezaji kuelekea katika mchezo huu wa kesho?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima. Wachezaji wote wako vizuri, physical, mental. Tuna section moja ya kufanya leo jioni na nafikiri tuko vizuri, general tuko vizuri, tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho. South Sudan ni timu ambayo ina improve kila siku baada ya siku, lakini mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri hasa kwa age ambao wapo na kufanya mazoezi katika muda ambao tumepata kufanya training, wameadapt haraka zaidi kuliko matarajio yangu. Kwa hivyo mimi naamini tuko vizuri na tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Tunakaribisha maswali manne kwa kocha. La kwanza, karibu.
Asante kocha, ni kwa kiasi gani unawafahamu kiufundi zaidi wapinzani wako?
Nafikiri nawafahamu sana. Ni timu nzuri, wanacheza mpira wa nguvu. Bahati nzuri vile 2010 nilienda kule kwao wakati nafikiri under 17 Eastern Central wanapojaribu kuanzisha, tulikuwa na mashindano kule. Kwa hivyo since that time nawafuatilia na nawajua. Ni timu ambayo wanatumia mpira wa nguvu kama ambavyo nimesema mwanzo. Ni nchi ambayo wanajaribu kuhakikisha kwamba mpira wao unakuwa kwa haraka zaidi. Nafikiri ni timu nzuri. Tunahitaji kuwa makini zaidi, 100 concentration ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata result.
Swali lingine kwa kocha, karibu.
Watanzania wategemee kitu gani kutoka kwenu kesho?
Kwanza ningependa kuona Tanzania wanatusupport, sio? Wanatusupport kadri ambavyo inawezekana. Hii ni timu yao, lakini tunajua Tanzania wana kiu ya kupata matokeo, sio kwa muda mrefu, hasa kwenye national team. Ni kitu ambacho kipo mbele yetu. Kwa hivyo wakitusapoti, mimi naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapigana kadri ya uwezo wetu na inshallah tutapata matokeo.
Swali mawili ya mwisho, karibu.
Yes. Kocha, katika kikosi chako tumeona kuna wachezaji ambao wametoka kwenye vikosi vya vijana, tukimzungumzia hata Kevin ametoka kwenye Serengeti Boys. Lakini wengi sasa hivi wametoka kwenye timu tofauti tofauti. Kumekuwepo na ugumu katika kutengeneza cream yenu ile ambayo mnahitaji, na kuelekea mchezo huu nafikiri utakuwa ni kipimo sahihi pia, licha kwamba ni mchezo wa kufuzu.
Mimi nafikiri most of the players wametoka kwenye vijana, so Kelvin peke yake. Ukiangalia ile squad ni wengi ambao wameanza huko under 17. Lakini national team ni mchanganyiko wa wachezaji katika sehemu tofauti, sio? As long as kwa sisi I'm happy kuona kwamba wachezaji wengi wameanzia katika kategori ndogo ndogo. So tunahitaji kati ya uwezo kuonekana tuna chemistry haraka zaidi, sio? Na naamini kwamba ipo chemistry sasa hivi na ni jambo la faraja kuona wana adapt haraka. That's why nasema kwamba tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Swali la mwisho. Asante sana.
Tumalize.
Unaweza kupisha caption hapo.